Na pia utapata fursa ya kututumia pia nawe ujumbe wako kuhusu yale utakayotazama na kusikia katika matangazo haya. Tuandikie ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutasoma ujumbe wake, ama sivyo?
Bila shaka.
Namna moja kwa moja tuanze taarifa ya habari kutoka Nairobi, Kenya, ambapo Rais John Magufuli amesema kuwa Kenya ni nchi inayoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania ikilinganishwa na nchi nyingine za bara la Afrika.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika mjini Nairobi nchini Kenya, ambapo ameanza ziara ya kiserikali ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Tupate taarifa kamili.
Ni Magufuli akiwasili nchini Kenya kuanza ziara ya kiserikali ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Magufuli amepokelewa rasmi na kupigiwa mizinga 21. Na baadaye kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima yake. Baada ya mapokezi hayo, Rais Magufuli alifanya mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta na kusema kuwa Kenya ni nchi inayoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania ikilinganishwa na nchi nyingine za bara la Afrika.
Kenya ni partner namba moja katika Afrika ambaye ni muhimu sana kwa Tanzania, kwa sababu kuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika yenye uwekezaji mkubwa nchini Tanzania. Hakuna nchi nyingine za Kiafrika ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa Tanzania bali ni Kenya. Na ndiyo maana nasema Kenya ni partner namba moja. Lakini pia takwimu zinaonyesha pia kuwa jumla ya thamani ya biashara kati ya nchi zetu mbili imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 620 na 652.9 kwa mwaka 2010 hadi fedha za Tanzania, yani shilingi trilioni 2.044 kwa mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Wakenya wote, ninyi ni ndugu zetu. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu na kweli ninajisikia nyumbani, lakini nawakaribisha tena Wakenya wote wanaotaka kufanya biashara Tanzania waje hata kuanzia leo.
Rais Magufuli pia amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha uhusiano zaidi na Kenya ulioasisiwa na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ninakushukuru pia wakati tumepata tetemeko Kenya mlitusapoti. Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu, tunapigiana simu kwa mambo mengi, lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tumeagiza mawaziri wetu wa foreign wa Kenya na Tanzania ikiwezekana wakutane kabla ya mwaka huu haujaisha, kwa sababu tumekutana kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita, tumechelewa. Ni lazima twende haraka, na ndiyo maana mimi huwa na msemo kule kule, hapa kazi tu. Tunataka tufanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Na katika takwimu hizi za uwekezaji za ndugu zetu wa Kenya ambao zimekuja Tanzania, tuna mambo mengi ya kujifunza kati yetu.
Kwa upande wake, Rais Kenyatta amemshukuru Rais Magufuli kwa kukubali mwaliko wake na amemhakikishia kuwa Kenya itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano na Tanzania. Rais Kenyatta amesema kuwa Tanzania na Kenya ni nchi zinazofanana kwa mambo mengi muhimu na kuongeza kuwa katika mazungumzo yao wamekubaliana kuwa nchi hizo zitaendelea kuzisaidia nchi nyingine za Afrika Mashariki zinazokabiliwa na matatizo mbalimbali. Akiwa nchini Kenya, Rais Magufuli ametoa heshima katika kaburi la rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Maria Kapalasula, TBC.
Tuelekee mjini.